Wakati maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyopangwa kufanyika siku ya jana, mara baada ya kuweza kuona jeshi la polisi limeweza kuimarisha ulinzi katika jiji la Dar es Salaam, huku kila mmoja ambaye amekuwa akionyesha dalili za kuweza kufanya maandamano ama kuonyesha dalili za kuweza kujumuika kwenye maandamano amekuwa akiweza kushikiliwa na jeshi la polisi na baadaye kupelekwa katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi katika jiji la Dar es Salaam. Kumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiongozwa na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, Septemba 11, 2024 walitangaza kwamba kutakuwa na maandamano Septemba 23 ambayo yangefanyika kwa siku ya jana na yameshindwa kufanyika kwa sababu ya viongozi wake kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa viongozi ambao walikuwa wameshikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ambaye alifika katika sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kuanzia pale Magomeni, na akiwa anazungumza na waandishi wa habari, jeshi la polisi likaja kumshika na kisha kumpeleka katika kituo cha polisi. Lakini mtu mwingine ambaye aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ambaye pia yeye aliweza kufuatwa na magari 11 katika nyumba yake na kisha baadaye akaelekea kwa RCO akiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini mtu mwingine ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ambaye pia na yeye aliweza kushushwa kwenye ndege wakati akiwa anawasili pale Dar es Salaam na hatimaye akawa ameweza kukamatwa na kuweza kupelekwa. Sasa huyu ikawa ni moja kati ya watu ambao wamekaa kimya baada ya kukamatwa, hakuweza kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaandamana kwa sababu alikuwa ni ukamataji wake ulikuwa upo kimya kabisa. Sasa wakati jeshi la polisi linatoa tathmini ya watu ambao walishikiliwa na jeshi la polisi, kwa mara ya kwanza alitaja watu 14, lakini pia Lema naye akiwemo, makamu mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti Chadema Freeman Mbowe pia naye akiwemo jina lake, lakini pia na mke wake Freeman Mbowe pamoja na mtoto wake, yeye hakuweza kutajwa kwa sababu jeshi la polisi lilikataa kwamba hajaweza kumshikilia. Lakini watu wengine wanachama kadhalika pia wakawa wametajwa, lakini pia baadaye jeshi la polisi likaja kutoa orodha ya wanachama ambao wameshikiliwa kwamba wamefika takriban zaidi ya wanachama 70 ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi na akaweza kutajwa kwa majina yao. Lakini pia jeshi la polisi likawa limeweza kuendelea na doria katika jiji la Dar es Salaam, huku kila mtu akiweza kuona kwamba kweli leo ulinzi umeimarishwa kweli kweli kwa upande wa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia watu wengine ambao hawakukamatwa ni pamoja na Mnyika ambaye siku kadhaa yeye alikimbilia kanisani na kuweza kuendelea kusali huko kwa ajili ya kuweza kuombea taifa lake, lakini pia kuiombea familia yake. Sasa jeshi la polisi pia liliweza kuweka uzio katika kanisa hilo na kuonyesha ni kwa namna gani basi wameweza kumdhibiti asiweze kutoka. Kama anaweza kujifungia huko huko basi ana nafasi ya kuweza kujifungia huko huko. Sasa watu wengi mitandaoni wakawa wameendelea kutoa maoni yao wanaisema serikali kwamba imetumia nguvu kuweza kuwadhibiti waandamanaji, lakini pia kwa chama cha upinzani kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa watu wengi wakawa wanatamani kuweza kuona kwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi nini atakifanya ama tamko lake ni lipi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa akiwa anafanyiwa mahojiano na moja kati ya media kwa siku ya leo Septemba 24, 2024, amezungumzia kuhusiana na kwamba polisi hawakufuata sheria kuzuia maandamano ya Chadema. Sasa ni kujuze kile ambacho amekizungumza Wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na maandamano ya jana ambayo yalifanyika kwa udogo sana. Sasa yeye alisema hivi: chama cha siasa kinapotaka kufanya mkutano au kinapotaka kuandamana kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kinatakiwa kujulisha jeshi la polisi, na jeshi la polisi likipokea kama linakusudiwa kuzuia jambo hilo lisitokee ama lisifanyike, utaratibu wa kisheria umeeleza barua ya polisi iweje. Upande wa Chadema waliandika barua, iliona barua mbili, ilibahatika kuona zilienda kwa upande wa polisi, nako nikabahatika kuona barua moja. Sema changamoto niliyoiona ni kwamba polisi hawakuieleza vizuri katika masharti katika kifungu cha 8 cha sheria ya 11 ambacho kinaeleza barua Polisi iweje labda ieleze kwamba labda na kuzuia leo utafanya kesho kwa sababu hii na hii. Sababu zilizoiona inawekwa na jeshi la polisi ni kwa sababu ambazo si za kisheria, kwa sababu ukidoma sheria kama ni kiongozi wa sheria ama wa siasa anafanya jambo tofauti, sio jeshi la polisi linalotakiwa lipime mtu yeyote anayefikiri jambo lile sio sahihi. Anatakiwa kuripoti kwa msajili wa vyama vya siasa. Huyu ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kuzuia mikutano. Sasa hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika nchi ya Tanzania, huku ikionyesha ni kwa namna gani kila mmoja ameona kwamba hajapendezwa na hiki ambacho kimeendelea, licha ya kwamba wanasheria na watu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kupigilia msumari wa moto kuhusiana na hizi taarifa za kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yalipangwa kufanyika siku ya jana, kutokana na jeshi la polisi kuwadhibiti Chadema, hiyo imepelekea kutokufanyika. Sasa nini ambacho kiliwapelekea Chadema kuweza kufanya maandamano hayo? Ikumbuke Septemba 6 mwaka 2024, mmoja ya wajumbe wa sekretarieti wa chama hicho ambaye anafahamika kwa jina la Ali Mohamed Kibao aliweza kutekwa kwa kushushwa kwenye basi la kampuni ya Tashrif na watu wasiojulikana wakiwa na silaha nzito, na baadaye akamfunga pingu na kutokomea kusikojulikana. Na baadaye Septemba 8, 2024 akaja kuonekana katika Ununio kule, mwili wake ukiwa umeuawa na kisha kupekea kipigo kizito na kisha kumwagiwa tindikali usoni ili asiweze kutambulika. Sasa hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Chadema walikuwa wamelani tukio hilo kwa ukubwa zaidi na kuweza kushinikiza maandamano ambao walitangaza Septemba 11 mwaka 2024 kwamba Septemba 23 watakuwa na maandamano ya amani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wale wote ambao wametekwa, wameteswa, wameuawa, wamefanyiwa ukatili, wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, basi wote wanaweza kupatikana, na wakawa wameipatia serikali siku 10 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haya matukio yote yanafikia mwisho. Lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesubiri hizo siku 10, lakini wapi, hakuna ambacho kilikuwa kimetokea. Baadaye wakawa wamebeba kauli mbiu inayosema kwamba tunaenda kuomboleza kwa wale watu ambao wametekwa, lakini pia watu ambao wameweza kuuawa, kuteswa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku akimuhitaji waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni aweze kujiuzuru kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dhamira kubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.